Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi kupitia hii movie na unaipenda na unaifurahia movie hii, ni kualike moja kwa moja onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha tuweze kuzungumza vitu vingi kuhusiana na movie hii. Basi nikualike tuweze kuanza. Sasa wengi tumeona imekuwa ni muda mrefu sana na Matrida amekuwa akienjoy sana na Manyanya. Furaha yake ni kama imedumu zaidi ya ile furaha ambayo Vai ameweza kudumu nayo kwa muda mfupi. Ukiangalia sasa hivi ni kama kubadilishana tu kwamba Vai mwanzoni alikuwa yupo katika penzi ambalo kiufupi hakuwa na stress wala nini, lakini sasa hivi ni kama umehamia upande wa pili kwa Matrida, ambapo Matrida yeye anaenjoy katika wakati ambao Violet anapitia shida. Sasa kinachoonekana ni kwamba hapa ni kama wamebadilishana, lakini mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakawa wanaumia sana na lazima kisa chake kiweze kulipwa ni Violet, ambaye tunafahamu licha ya kwamba tabia zake ziko vipi, amefanya mambo mengi sana ambayo ni mabaya, lakini kumbuke ni kwamba yule ndiye mwanamke ambaye anafahamika kama ni mke halali wa Manyanya. Matrida ni mchepuko tu kama tunavyofahamu, japo anang'ang'ania sana kuweza kupambana, anapambana sana ili kusudi kuweza kufanikisha ndoa na anafanikiwa kuweza kuolewa na anakuwa ni mke halali wa Manyanya. Basi hiki ndicho kitu ambacho Matrida anaamini kwamba endapo kama kikifanikiwa kitu hicho atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweka mahusiano yake yaweze kuwa mazuri. Yani kiufupi kwamba atakuwa na uwezo wa kumcontrol Manyanya vile yeye anavyotaka. Hayo ndio malengo yake, kwa sababu yeye anapambana kwa sababu endapo Matrida atakapokuwa mke wa Manyanya. Hasa yale machozi ambayo Violet analia ni kwa sababu ya mwanamke mwingine ambaye ameamua kumharibia furaha yake. Kiuhalisia tukirudi katika maisha ya kawaida ni kwamba Matrida hakupaswa kuweza kufanya kitu ambacho anakifanya kama hiki. Fikiria kwamba yani ufikirie tu ya ungekuwa wewe kwamba au yeye ndo angekuwa mke halali wa Manyanya, alafu Manyanya akaenda kuchepuka na Violet. Sasa yeye Violet angejisikiaje au Matrida angejisikiaje? Najua angejisikia machungu makubwa sana. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na ndio maana inaonekana kwamba sio sahihi sasa kitu anachokifanya Matrida. Kama angejua kwamba huu ni mme wa mtu, kungekuwa hamna haja ya kuweza kufanya haya, itakiwa aweze kumkataa, kwa sababu akumbuke kwamba hiki kitu anachokifanya au ile furaha anayoipata kwa sasa hivi ilikuwa ni furaha ambayo alitakiwa kuipata mwanamke mwenzake. Haijalishi kwamba mwanamke huyu ana mapungufu mangapi, ila inabidi aweze kufahamu kwamba huyu mwanaume anayempatia furaha ndiye anayesababisha uchungu kwa mwanamke mwingine. Lakini ndio hivyo. Ila kumbuka kuwa kuna mtego ambao Manyanya ameweza kutegewa, na endapo kama akizama katika mtego huo, basi nafikiri tutazungumza mambo mengine kabisa katika huo mtego ambao ameweza kutegewa, na wengi hawajafikiria. Lakini ni swala la kuhusiana na ndoa ambalo ni kuvalishwa pete. Of course hiki ni kitu ambacho tunaona Matrida alikuwa anakisubiri kwa hamu, na lakini hivi jaribu kujiuliza kwamba kwa nini Matrida anang'ang'ania kitu hiki kiweze kufanyika kwa haraka. Unadhani ni kwa nini Matrida anatamani sana hiki kitu kiweze kutokea? Wanawake wengi kama unavyojua wanaweza wakawa wanaelewa, lakini kwa wachache ambao hawaelewi ni kwamba Matrida na Manyanya wameweza kuwa katika mapenzi ambayo ukijaribu kutazama ni ya muda mfupi, lakini Matrida anajaribu kufanikisha kwamba kila kitu kiweze kufanikiwa, kiweze kuwa kwa haraka. Lakini Matrida ni Matrida ambaye kwa sasa anapambana, anajifanya, anajibadilisha tabia kwa makusudi ili kusudi kuweza kufanikisha. Lakini kumbuka kuna tabia yake asili ambayo huiona ni pale ambapo atapokuwa Kwenye mahusiano, yani akaa mke wake, ndipo ambapo tutapata nafasi ya kuweza kuona tabia ambayo itakuwa inaonyeshwa na huyu mwanadada. Tabia yake ni tabia ambayo ukijaribu kuifikiria ni hatari sana. Wengi tuna matumaini makubwa ya kuweza kujua kile kinachoendelea, kwa sababu ukweli ndio huo, ni kwamba Mati ambaye unamuona kwa sasa hivi sio yule ambaye utamuona pale ambapo atakapokuwa ameolewa na Manyanya. Ukweli ni kwamba Manyanya atakuja ajute sana na atajilaumu sana, ni bora angetulia sana kwa mwanamke wake, hata kama ana tabia gani, ni bora angetulia kwake. Hii ni sawa na kile ambacho kinakwenda kumkuta Cindy na kitampata sana na kimeanza kumpata sasa hivi. Cindy kumkataa Mudi, mwanaume ambaye mara nyingi alikuwa anampenda kwa dhati. Of course Mudi hakuwahi kumchukia Cindy, hakuwahi kumsaliti Cindy, lakini malipo ya kile kitu ambacho alikifanya Mudi ni kile ambacho tunakiona kwa sasa hivi. Basi matumaini ya watu wengi ni kuweza kuona jinsi gani ambavyo movie hii inakwenda kupendeza sana kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa hivi. Kikubwa tu nikualike, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, haujachelewa, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tutakwenda kupata uhondo, uhondo kamili, uhondo mzuri, uhondo mtamu, uhondo wa hatua ya 56. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kuipata, kisha tuweze kutazama rasmi kiondo kinachofuata episode ya 56. Bonyeza neno subscribe kuweza kuipata.